Kuhesabu.
Yeah.
Tunaanza kuhesabu kuanzia 10 mpaka 1, si ndio?
Moja. Yes.
Basi itabidi tusaidiane katika kuhesabu. Tunaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, tuna pause kidogo.
9, 6, tunashuka 5, 4, 3, tuna pause, tuna pause.
2, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause. Moja.
DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishie kwenu msanii wetu mpya kutoka WASAFI, anaitwa D Voice. Voice. D Voice. D Voice yuko hapa. Njoo hapa tukuone ndugu yangu. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wameshaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya WASAFI. Tazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wanaacha shughuli zao, umekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia tutapita hivi, masikia ndugu zako kina Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu, basi na talent yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa azungumze mawili matatu kabla hatua nyingine haijafuata. Voice, zungumza.
Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa D Voice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla ya kusema yote bwana, mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
D Voice.
Ndio maana unaona kama ninakuzingua, tatizo sijapata dawa dawa, ngoja nipate hata moja pia, takupa vitu yani mpaka utapagawa. Afu kama unabisha nipe kidogo nionje, misimu ya kushisha aganja na pombe, mwili ukipata sasa kwenye bedi usiombe, au nipati kwa mgongo hata ukinywa, basi ngoja kwanza ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu. Oya, ngoja ninywe kidogo nikilewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.